السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، baada ya kumhimidi Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile baada ya kumsalia mtukufu wa daraja Sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumekutana tena leo katika siku hii tukufu ili kutekeleza mojawapo ya faradhi tulizofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, katika jumla ya tabia njema tulizokuja fundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni tabia inayoitwa khuluqus samt, tabia ya kunyamaza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika jumla ya mafunzo yake kwetu, mafunzo yanayoelekeza kwenye tabia njema, Mtume ametufundisha na tabia hii kwamba mtu ikiwa hakuna dharura ya kuzungumza, basi ni bora ajifundishe kunyamaza. Na haya utayapata kwenye Qur'an kama ambavyo pia utayapata katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miongoni mwa sehemu ambazo utayapata haya ni katika Suratun Nisa, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas, al-aya. Mwenyezi Mungu aliposema minong'ono yao wanayonong'ona, yani mazungumzo ambayo watu wanayazungumza kwa chini chini, mazungumzo ambayo watu wanayazungumza kwa siri siri, Mwenyezi Mungu asema hayana khairi. La khaira fi kathirin min najwahum, minong'ono yao mingi haina khairi. Minong'ono yenye khairi Mwenyezi Mungu akaitaja akasema, illa man amara bisadaqatin, yoyote anayeamrisha watu kutoa sadaka, au islahin au ma'rufin, au akawa yuamrisha jambo jema, au islahin baina nnas, au akawa yuwapatanisha watu, yuwawaeka pamoja watu waliokosana, mtu huyo ndio ambaye minong'ono yake na mazungumzo yake ni ya kheri. Kwa hiyo minong'ono iliyo mizuri ni hiyo mitatu: anayeamrisha sadaka, Anayeamrisha mema, anayepatanisha waliokosana. Bimaana, kwa ujumla wa haya maneno ni kwamba minong'ono ya kheri au mazungumzo ya kheri ni yale ambayo yanakuwa katika mambo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mazungumzo yote yaliyobakia ni mazungumzo ambayo hayana kheri. La khaira fi kathirin min najwahum. Aya hii ukiitamali utaipata yatuelekeza sisi Waislamu kwamba tunapozungumza basi mazungumzo yetu yawe mazungumzo ya kheri. Ikiwa mazungumzo yale siyo ya kheri, ni bora tuifuate hii tabia tuliofundishwa na Mtumi, ambayo ni tabia ya kunyamaza, khuluqus samt. Masala haya ya tabia hii nzuri ya kunyamaza, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameyazungumza katika ahadithi zake mbalimbali, ikiwemo hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Baihaqi katika Shu'abul Iman, wakati alipoelezea kwamba Sayyiduna Anas radhiyallahu anhu alisema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema. Na siku hiyo Mtume akisema alikuwa yomwambia Abu Dharr, Abu Dharr al-Ghifari. Mtume alimwambia, ya Aba Dharr, ala adulluka ala khaslatain huma akhaffu ala adh-dhahri wa athqalu fil mizani min ghayrihima. Ewe Abu Dharr, Mtume amwambia, hela sikujuzi mambo mawili ambayo hayana uzito wowote, hata ukiamua kuyabeba mgongoni hayana uzito, lakini yakienda yakiwekwa katika mizani siku ya Kiyama yana uzito mkubwa. Hapa duniani uzito hayana, hata ukiamua kuyabeba hayakupi uzito, lakini siku ya Kiyama yakiwekwa kwenye mizani yanao uzito mkubwa. Sayyiduna Abu Dharr akamwambia Mtume, bala ya Rasulullah, nielezeni mambo gani hayo mawili? Mtume akamwambia, jambo la kwanza, tulu samt, urefu wa kunyamaza. Yani nyamaza muda wa kutosha, usiwe mtu wa kuzungumza zungumza endapo utakaoyazungumza hayana maana yoyote. Tulu samt, jizoeshe urefu wa kunyamaza, hilo ni la kwanza. Wa husnul khuluq, na ujizoeshe kuwa Muislamu mwenye tabia mzuri. Mambo mawili haya. Kisha Mtume akamaliza maneno akisema, fawalladhi nafsi biyadihi ma amila alkhalaiqu bimithlihima, na apa na yule ambaye nafsi yangu iko katika uwezo wake, viumbe hawajatenda mambo ambayo ni bora kushinda haya mambo mawili, kitendo cha kujifundisha kunyamaza na kitendo cha kuwa na tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahimiza maswahaba zake tabia hii wasiepukane nayo. Nenda katika hadithi nyingine iliyopokewa na al-Imamu al-Bukhari, Sayyiduna Abu Huraira wakati alipokuwa akielezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Sayyiduna Abu Huraira akasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarah, yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na yuiamini siku ya mwisho kwamba kuna kiyama, asimuudhi jirani yake. Wewe ikiwa wamwamini Allah, waamini kuna na hisabu kesho, kuna kiyama, simuudhi jirani. Mtume akaendelea kusema, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifah, na yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na yuamini kuna siku ya mwisho ya kiyama, na amkirimu mgeni wake. Akijiliwa na mgeni nyumbani, amfanyie wema ule mgeni na amkirimu.
Mtume akaendelea kusema, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, na yoyote ambaye yuamwamini Mungu na yuamini kuna siku ya mwisho, akiongea aongea kheri, kama hana ni bora afanye nini? Anyamaze. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza sehemu zaidi ya moja kwamba Muislamu akiongea na aongee yenye kheri, ikiwa yenye kheri hana ni bora afanye nini? Anyamaze, atasalimika. Ndio yule sahaba mmoja Abdullah ibn Umar alipokuwa akileta talbia, yuko katika Jabalu Safa. Alipokuwa katika Safa yaleta talbia, labbaik Allahumma labbaik, alisikiwa na watu walioko karibu naye akisema, akawa anasema ya lisan, awambia ulimi, ya lisanu qul khairan taghnam aw iskut taslam min qabli an tandam, ewe ulimi, ukiongea ongea ya kheri utapata faida, au kama huna ya kheri ya kuongea nyamaza, utasalimika kabla haijafika siku ambayo wewe utakuja ujute. Anauambia ulimi wake, ukiongea ongea yaliyo ya kheri, hilo litakupa faida. Kama la kheri huna, nyamaza, utasalimika kwa kunyamaza. Usipofanya hivyo utakuja juta wewe, auambia ulimi. Walioko hapo kando wakawa wamemsikia, wakamuuliza, ya Aba Abdirrahman, hadha shay'un taquluhu au sami'tahu, haya unaoyasema ni maneno wayasema wewe kama wewe ama umeyasikia popote? Hebu tueleze. Akawaambia, la, si hivyo mabwana mnavyofahamu, bal sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, mimi nilimsikia mtume akisema maneno, ndo na mimi leo nikasema haya. Maneno yapi nilomsikia mtume? Nilimsikia mtume akisema, aktharu khataya bani adama fi lisanihi, makosa mengi ya mwanadamu asili ya makosa hayo ni ulimi wake. Makosa mengi yaliyomsibu mtu hangekwenda akatiwa motoni ila chanzo ni ulimi. Mtu hangekosa radhi za wazazi, chanzo ni ulimi. Hangeteta na majirani, chanzo ni ulimi. Hangefanya, chanzo ni ulimi. Yule sahaba mmoja alipomjilia mtume kutaka apewe usia, yeye yuwasafiri, akamwambia mtume, ya Rasulallahi ausini, nipe usia, mimi nina safari. Mtume sallam alimwambia neno fupi kabisa, maneno mawili, la taghdab, la taghdab, usikasirike. Yule sahaba aliyaona haya maneno kidogo, pengine kiyeye usia ni uwe kama paragrafu 4 hivi, anaelezewa usifanye hivi, usifanye hivi, huo ndo usia. Lakini kuambiwa tu usikasirike, huo bado. Anamwambia Mtume, ya Rasulullah, nipe usia au sini. Mtume akamwambia tena usikasirike. Akaona bado, akamwambia Mtume mara tatu, ya Rasulullah, nipe usia. Mtume akamjibu kwa ukali, akamwambia kinachowatia watu motoni kwa wingi nkipi kama si yale yanayochumwa na ndimi zao? Hizi ndimi hizi, yale ambayo inasema ulimi, yale ambayo inatamka, ndiyo yanaotia watu motoni sana hayo. Mimi nikikwambia usikasirike na kusudia udhibiti ulimi wako, kwa sababu mwanzo wewe kuupata moto ni pale unapokasirika, ukasema yaliyomo na yasiyokuwemo, yasiyokuwemo yakakusababisha upate hasira za Mungu, mwisho ukienda ukachoma ulimi. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akatutaka ili tusiongee atakayotuangamiza, ni bora tujifundishe tabia ya kufanya nini? Ya kunyamaza, khuluqus samt. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, imepokewa ya kwamba alikuwa ana kijiwe kidogo Akikitia chini ya ulimi. Anapotaka kuzungumza anapeleka, anatoa, anazungumza, akimaliza yu akiregesha. Wenye kumuuliza wakamuuliza, hicho kijiwe ni cha kazi gani? Akawajibu waambia, mimi kabla niongee kwanza huwa nayafikiria yale ninayotaka kuyaongea, haya yataniokoa ama yataniangamiza? Nikigundua kwamba haya yataniangamiza, sikitoi hichi kijiwe kwenye ulimi wangu, bora kibakie hapo hapo, kinizuie nisizungumze. Lakini nikigundua kwamba haya nitakayoyazungumza yatanipa faida, ndio pale mwaniona nakitoa kile kijiwe, kisha nazungumza, nikimaliza nafanya nini? Nakiregesha. Nini anachokifanya Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu anhu? Anachokifanya Sayyiduna Abu Bakar ni kuonyesha umuhimu wa mtu kuongea ya kheri. Kama hana ni bora afanye nini? Anyamaze, kwa sababu kitendo cha kunyamaza ni kitendo ambacho kitamfanya asalimike na asiende kujuta. Alimamu Malik radhiyallahu anhu katika Muwatta yake ametaja hadithi ambayo imetajwa na Al-Qanabi kwamba Al-Imamu Malik amesema, balaghani, imenifikia mimi, yani yeye Imam Malik imemfikia, anna Isa ibn Maryam, kwamba Sayyiduna Isa al-Masih alayhi salam, Nabii Isa kana yaqul, alikuwa Nabii Isa akisema kuwaambia wale watu wake, akiwaambia nini? La tukthiru lkalama bighairi dhikrillah, watu wangu musizidishe, musiongee maneno mengi ambayo ndani mwake hayo maneno hakukuwepo na dhikrullah, hamukumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkiwa mwaongea na maneno mnaoongea ni mengi, ndani hakuna dhikrullah, msifanye hivyo. Akawa anaendelea kusema, mukifanya hivyo fataksu qulubukum, nyoyo zenu zitasusua. Moyo ukisusua huo umekwisha huo. Wa inna ab'ada qulubi nnasi min rabbina arrahimi qalbun qasi, moyo ambao uko mbali na rehma za Mungu ni moyo uliosusua, moyo ambao ukitolewa mawaidha haushtuki, moyo ambao ukikatazwa haukataziki, hata ukauelezea adhabu za kiyama haubabaiki, moyo ambao haulii, moyo ambao hauathiriki, yani moyo ambao ni moyo mzito hauwezeki. Huo ndio huitwa moyo uliofanya nini? Uliosusua. Sayyidina Isa awaambia watu wake kitendo cha kuongea maneno mengi, maneno ambayo hakuna dhikrullah, kitafanya nyoyo zenu zifanye nini? Zisusuae. Akawa anasema fa innal qalba alqasiya, hakika moyo uliosusua, baidun min Allahi walakin la ta'lamun, uko mbali na Mwenyezi Mungu lakini nyinyi hamujui. Nyinyi huwa mwaona mukiketi mukaongea ya upuzi mwanzo mpaka mwisho, huwa mwaona pale ndiyo mulipamba baraza, pale ndiyo maskani ilifana, pale ndiyo kikao kilifaulu. Kumbe kitendo hicho cha hayo maneno mengi, hakuna dhikrullah, maneno yasiyo maana matupu, kitendo hicho kinaweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini nyinyi hamujui kwamba kitendo hicho kinaweka mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ni kama nilivyotanguliza kusema mwanzo wa maneno yangu kwamba hadithi ama aya zinazoelekeza kwamba khuluqu samti ni mafunzo ya dini yetu ni nyingi na hatuwezi kusoma zote, lakini tumalizie na aya ya mwisho Mwenyezi Mungu alipotuambia katika surati Naba, yauma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamun illa man adhina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba. Nenda ukaisome aya hii kwa umakini, Uione habari ya siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anaelezea siku hiyo ni kimya, hakuna kuzungumza, la yatakallamun, hakuna maneno, illa man adhina lahu rrahman, mwenye kuongea ni yule atakayepewa ruhusa, idhini na Mwenyezi Mungu, waqala sawaba, na awe atakayoyasema yako sawa. Pia yule ambaye akipewa idhini ataongea yasiyokuwa ya sawa, hakuna kuongea siku hiyo ya Kiyama. Ishara hapa ni ishara gani? Ni ishara ya kwamba kitendo cha asamt kinaashiria heshima, kitendo cha kunyamaza kinaashiria adabu. Hata unapokuwa mbele ya watu wazima ikawa wanazungumza na wewe kijana wazungumza, unaonekana mtovu wa nidhamu, unaonekana huna adabu. Unapokuwa mbele ya wazazi, mzazi wazungumza na wewe wazungumza, unakuwa huna heshima. Lakini ukinyamaza utaonekana kijana huyu ni kijana aliyefunzwa na heshima anayo, kwa sababu kunyamaza ni ishara ya heshima. Na ndio maana siku ya Kiyama watu wote watakuwa wamefanya nini? Wamenyamaza, kwa sababu wako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kunyamaza ni kitendo kizuri, na lau twataka tuzisome nusus, maandiko yanayoelezea ubora wa kunyamaza na ubaya wa kuzungumza zungumza, basi hatutofika katika lile lengo la hotuba yetu ya leo, kwa sababu maandiko ni mengi. Lakini tutosheke na haya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza ni bora tunyamaze, au kama twazungumza tuzungumze yaliyo na kheri. Ndugu zangu, katika hapa kunyamaza pamegawanywa katika makundi, na hii ndiyo kichwa cha maudhui yetu ya leo, anwa'u samt, sampuli za kunyamaza. Imegawanywa na wanazuoni kwamba kunyamaza huku ambako ni kubora, kunyamaza huku ambako ni kuzuri na ni mafunzo ya Mtume, pia kuna vigawanyo. Sio kila kunyamaza eti kunapendeza. Kuna kunyamaza ambako kwapendeza na kusikopendeza. Wamegawanya katika makundi hayo mawili. Kuna as-samtul mahmud na kuna as-samtul madhmum. Kuna kunyamaza kuzuri, wewe ukinyamaza katika mwenendo huo mashallah, na kuna kunyamaza kusikofaa. Ukinyamaza katika mwenendo huo, kunyamaza kwako hakufai, bali badala yake ongea. Kunyamaza kunakofaa, kunakopendeza, kunakomridhisha Mwenyezi Mungu ni kunyamaza kupi? Kunyamaza kunakomridhisha Mwenyezi Mungu, as-samtu anil batil, as-samtu anil haram, as-samtu an kulli ma yughdibu Allah ta'ala, ni pale unaponyamaza ukawa huzungumzi mambo ya batil, ni pale unaponyamaza ukawa huzungumzi mambo ya haram, ni pale unaponyamaza ukawa huzungumzii mambo yanayomkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kunyamaza huko kwako wewe ndiko kunakotakikana. Nyamaza, usiongee haramu. Hata kama watu waongea, wewe nyamaza. Katika mambo ambayo sisi huwa tunafeli ni pale kunapoongewa ya haramu na mtu akaona wacha na mimi niongee yangu ya haramu ili tu maskani ivutie, baraza lipendeze, mazungumzo yanoge, wacha na mimi nitie langu la haramu. Nyamaza. Katika hali hiyo kunyamaza ni bora, kwa sababu wanyamazia mambo ya haramu. Uko mahali watu wasengenya, uko mahali watu wazungumza ya fitna, uko mahali watu wazungumza ya haram, nyamaza katika hali hizo. Usizungumze kabisa ikiwa ni masengenyo.
Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithm wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Mwenyezi Mungu anasema wala yaghtab ba'dukum ba'dha, musisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Kusengenya kama umenyamaza kutasengenyeka, lakini kama wazungumza kutasengenyeka. Ingawa Qur'ani pia imetufunza kwamba kuna na kusengenya kwa nyusi, wailul likulli humazatin lumaza, kwa ishara, wa idha marru bihim yataghamazun. Kuna kusengenya kwa ishara ile, huyo yuwapita huyo, ikawa mtu kusema, lakini ishara yake ikawa ni kumsengenya mtu fulani. Hizo ziko, lakini kubwa yake ni kusengenya kwa mazungumzo. Mwenyezi Mungu amepigia mfano kitendo hicho akakisema, ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, mwapenda nyinyi mtu ale nyama ya ndugu yake aliyekufa? Uko tayari? Waweza? Ikiwa wapenda kula nyama ya ndugu yako maiti, basi sengenya. Ikiwa hupendi, basi usisengenye, kwa sababu kusengenya ni sawa na kuila nyama ya ndugu yako ambaye ni maiti. Unaponyamaza masengenyo, wanyamaza kinyamazo ambacho ni kizuri kinachomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaponyamaza uchonganishi, fitna, maneno haya nikiyasema yataleta fitna. Wakati mwingine ni kesi umeletewa, amekuja mume, kwa kuwa wewe ni mtu una busara, akaja akakueleza matatizo fulani nyumbani kwake, akitarajia wewe utasuluhisha. Kuna maneno pale ameyazungumza, labda ukiyapeleka huko nyumbani yatatia fitna badala ya kutengeneza. Wewe ukayachukua ukaenda huko nyumbani ukayasema, na unajua yataleta fitna. Unapoyanyamazia yale ambayo yataleta fitna, ukaongea yale ambayo yataleta suluhu, ukayakimbia yale mengine ili usilete mtafaruku na mgawanyiko, uko katika kinyamazo kinachomridhisha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametuambia nini katika Qur'an? Wala tuti' kulla halafin mahin hammazin mashain binamim. Wakati Mtume alipokuwa akikatazwa, usimtii mtu ambaye mwingi wa kusengenya, hammaz ndio ile ile humaza, na usimtii mtu ambaye anapenda sana uchonganishaji, kuchukua maneno ya hapa akayapeleka kule na ya kule akayaleta hapa. Lengo ni hawa wa hapa na wale wa kule wagombane vibaya sana. Usimsikilize mtu kama huyo. Mtume anaambiwa usimsikilize. Wewe kuepuka maneno ya uchonganishaji, maneno ya fitna, ukanyamaza usiseme lolote, kinyamazo kizuri hicho. Ukinyamazia ya haramu ukawanyamaza, kwa sababu nikiongea naoyaongea ni maneno ambayo ni ya haramu, Mwenyezi Mungu hayataki. Kitendo hicho vile vile ni kitendo ambacho ni kunyamaza kuzuri huko, na hapa ndipo wengi wetu tunapofeli. Kunyamaza huku ndiko tunakokushabikia, kunyamaza huku ndiko tunakokupenda. Mtu yuwataka akiwa mahali pa masengenyo asengenye, hata kama palikuwa hapa sengenywi, yeye yuko tayari kuanzisha usengenyaji. Mtu yuko tayari mahali pa kutiliana fitna na yeye atie, na labda palikuwa hapajazuka fitna, yuko tayari yeye kuzizusha. Mtu yuko tayari kuongea maneno ya haramu ambayo hayafai, lakini tu aonekane kwamba katika wenye kusema na bwana fulani pia naye anasema. Basi utambue kwamba kunyamaza huko ni kunyamaza kwa kheri. Wanazuoni wameiita sampuli hiyo as-samtul mahmud, kuyanyamazia maneno machafu. Kuna maneno machafu hata kama umemsikia mtu akiyasema ukawa wewe wanukuu, ulikuwa mahali ukamsikia mtu atoa lugha chafu, Waelezea alivyosema. Ukiyasema utakuwa waeleza, lakini ikiwa hakuna dharura ya kuyasema, nyamaza. Usiyataje yale maneno machafu, haswa ikiwa ni maneno ya ndani ndani ndani, ukawa una lazima uyataje neno moja baada ya la pili, la tatu baada ya la nne, ili ndio iwe ile story umeielezea ilivyokuwa. Nyamazia mengine. Wale masahaba walipomsifu ule mwanamke mbele ya Mtume, ya Rasulullah, kuna mwanamke huyu yuafunga, atoa sadaka hivi na hivi, wakamsifu kwa sifa nzuri nzuri, halafu mwishowe wakasema lakini yuamuudhi jirani kwa ulimi. Yani maksudio yake hiya badhiatul lisan, ana ulimi mchafu, ana maneno machafu machafu. Mtume aliwaambia masahaba, la khaira fiha hiya min ahli nnar. Mwanamke kama huyo, pamoja na sifa zote mulizomsifu nazo, hana khairi yoyote huyo, bali ni katika watakaoingia motoni. Kwa nini motoni? Kwa sababu ya maneno machafu tu. Nyamazia maneno machafu. Tumalize katika sehemu ya pili ya mwisho, as-samtul madhmum, kunyamazia ambako ni kubaya, kunyamazia ambako hakufai, kunyamazia ambako ukinyamazia utaandikiwa dhambi. Ni kunyamazia kupi huku? Ni pale unapoyanyamazia yasiyostahiki kunyamaziwa. Kuna mambo yanapotokea kunyamaza sio busara, bali busara ni kufanya nini? Kuzungumza. Ukinyamaza badala ya kwamba uonekane una hikma, utaonekana bure kabisa. Ukinyamaza badala ya kwamba upate thawabu, utapata dhambi, kwa sababu ilikuwa wewe ni uzungumze, hasa ikiwa uwezo wa kuzungumza pale ulikuwa unao. Ni kunyamaza kupi huko? Mtu anaponyamazia mambo ya munkar, maona munkar pale wafanyika, jambo la makosa lile pale latendeka, lakini nikisema nitaonekana mbaya, nikisema nitawaudhi wenyewe, nikisema nitakasirikiwa. Akachunga wanadamu, asimchunge nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawa yuko tayari sisi tusikasirike, lakini Mwenyezi Mungu akasirike, akanyamaza. Kunyamaza huku hakufai. Usinyamazie jambo la munkar. Na katika hatua hii ya kunyamazia mambo ya munkar, tuzizungumzie nyumba zetu. Unaponyamaza katika nyumba, umeona ambayo hayafai, ukapiga kimya, wewe una makosa makubwa sana, kwa sababu katika sehemu unazoweza kuzungumza nyumbani kwako. Ikiwa kwako huwezi kuzungumza, utazungumza wapi? Ukanyamaza. Umenyamaza nyumbani, hakusujudii Mungu. Umenyamaza nyumbani, hakusomi Qur'an. Baadhi yetu hapa, Mwenyezi Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu atuokoe, lakini baadhi yetu hapa tuwabidii mno wa kushika kitabu Allah, kushika Qur'an, lakini hatuhimizi nyumbani. Kule nyumbani Qur'ani watu hawana habari nayo. Aerial kila wakati, kila wakati sijui dishi, kila wakati remote, kila wakati skrini, kila wakati simu. Hivi vitu vitakupeleka wapi? Wakati wa kitabu Allah hakuna. Mume ndani ya nyumba amenyamaza, mimi nikisoma inatosha, thawabu zinaweza wao pia nkawagawia hata kama hakusoma. Na ikiwa ile nyumba iko Qur'ani sana, nkaseti usiku imewekwa ya kuwafukuza wanga, nkaseti usiku imewekwa ya kuwafukuza wachawi wanoko kama tunavyosema. Ikiwa imezidi sana, ni mashaf imefunguliwa ikaekwa dirishani ili mwanga akipita aungue, hivyo tu. Halafu mwenye hiyo mashaf hana habari nayo, haisomi, haifungui. Twashindwa mpaka na sura wakati wa kulala, mtu asome Ikhlas, Falak, Nas, zatushinda, twazionea uzito. Ile nko kitandani niseme bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, pia zinakuwa nzito. Hii Qur'ani tutakaikasome na nani? Wewe ukianyamazia hayo una makosa. Himiza isomwe, na kama hajui msomeshe.
Himiza ndani ya nyumba watu wasome Qur'an, hata kama ni zile sura ndogo ndogo, lakini wawe wanaisoma nini? Qur'an. Usinyamazie mambo ya munkar yote kwa ujumla. Hilo la Qur'an ni mfano tu tumepiga. Usinyamazie katika nyumba yako kunyamazia kheri yoyote. Ikiwa wajua pahali pana kheri, himiza ndani ya nyumba. Usifiche ilmu. Jambo walijua lakini hutaki kulisema, makosa makubwa sana. Na wako katika baadhi yetu sisi ambao kwamba twaficha ilmu. Ataketi mtu katika mimbar, atasimama anazungumza na anajua kwamba jambo hili wako ulama ambao kiijtihadi yao halifai na wako ambao kiijtihadi yao lafaa, lakini kwa kuwa yeye amewapenda wale ambao halifai, asiseme kwamba kuna na walosema linafaa. Moja kwa moja akaruka haram, haifai. Haram vipi? Kwa nini usiseme kwamba wako wanazuoni wasomi ambao wamesema linafaa? Ila tu ni kwa sababu anaona nikisema wako waliosema linafaa, basi watu wataona ah, kumbe tuweza kuendelea kufanya, kwa sababu waliosema lafaa wapo. Kwa hiyo ili watu wasiendelee kufanya, bora mimi niseme hili jambo ni haramu moja kwa moja. Makosa makubwa kabisa. Kwa nini ufiche ilmu? Si kila mmoja amepewa uwezo wako wa kufungua vitabu. Kuna wengine wataka ufungue vitabu uje uwaelezee ulioyaona kwenye vitabu. Kwa nini uzungumzie upande mmoja na unajua upande wa pili huko? Kwa nini uharamishe moja kwa moja? Ama hawa ndio walosoma, hawa huku walikwenda wakachukua maneno si hao wakajisemea tu. Kuficha ilmu ni jambo la hatari ambalo wengi katika sisi wa sasa tunalificha, tunalifanya. Mtu kwa kuwa yataka kusema hichi kitu bid'a, sawa, hatukatai, lakini wako waliosema si bid'a. Kwa nini umweki mtu katika hali ya kuchagua ukamwambia walosema ni bid'a wako, na huo ndio msimamo wangu mimi, lakini pia wako waliosema kwamba hili jambo si bid'a, ili mtu yeye mwenyewe aangalie atakwenda wapi. Kwa nini unamlazimisha mtu afuate vile wewe wataka kwa kuuficha huu upande mwingine? Kunyamazia huko ni kunyamazia kubaya ambako ni kunyamazia kusikofaa. Na hapa nimalizie na wazazi ambao tuko hapa, tuwasomesheni watoto madarasa. Tuwasomesheni watoto madarasa. Tusikae mtoto amerudi nyumbani ametolewa madarasa adaiwa, ukamwambia keti, na uko kuketi ndio huna plani utamregesha lini, ndio pengine iende hivyo ndo mtoto asirudi tena kusoma. Usikae mtoto wako hajui kusoma dini yake, hajui swala, hajui lolote. We mwenyewe waona ukishapeleka kicheweo nyumbani na mchele wako ushamaliza jukumu. Wasomeshe watoto wako, kwa sababu kunyamazia watoto kuwepo nyumbani ni makosa. Lakini watoto ndo wanaopeleka nyumba. Al-Allama Al-Bidhi alikuwa akituambia hivi sasa mambo yamebadilika, akituambia baba hivi sasa katika nyumba ni raia mwema. Baba siku hizi anaitwa raia mwema, mama anaitwa makamu wa rais, mtoto anaitwa rais. Hivi sasa mambo yalivyo, mtoto ndo president, mama ndo vice president, lakini baba ni raia mwema. Kivipi? Mtoto rais huyo atakuja na uamuzi, mimi ile madrasa sitaki tena, twachapwa. Makamu wa rais atamwambia ushasema, kwisha hiyo. Kama mwachapa uitaki basi, hawezi kumpinga rais wake. Baba akija raia mwema ataambiwa tu amesema mtoto wetu, yani manake amesema rais ile madrasa haitaki tena. Baba sawa sawa, tumpeleke ipi basi? Manake baba hana maneno, raia mwema tu, kazi yake kufuata tu. Mama yeye kazi yake, mtoto ndo kila kitu. Akirudi nyumbani akisema hivi, mama uko tayari akagombane na mwalimu shule madrasa, akisema hivi, hakuna ile mifuatilio. Basi turudini tuwasomeshe watoto wetu. Kunyamazia hawasomi ni kunyamazia kusikofaa. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu ametuambia wal asri innal insana la fi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kila kitu kwetu ni hasara. Ambacho si hasara ni pale tunapohusiana mambo ya haki, tunapohusiana mambo ya subra. Mwenyezi Mungu atujalie tushikamane na haki. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.